Na ndio maana wenzetu wazungu wanafanikiwa sana, wala sio chuchu. Maarifa tu ya kwenda na muda. Unapokuwa na maarifa ya kwenda na muda kwenye maisha yako, lazima kuna vitu vinazaliwa kwenye maisha yako. Ukikosa kuwa na maarifa ya muda, hauwezi ukafanikiwa. Matajiri wote waliofanikiwa kwenye hii dunia walijua namna ya kwenda na muda katika maisha yao. Matajiri wote waliofanikiwa kwenye hii dunia walidharau senti ndogo kabisa ya chini ambayo unashia kwenye daladala pale. Waliheshimu ile, maana yake waliheshimu mwanzo wa vitu vidogo, baadaye ikaja kuwa ni vikubwa. Ni wewe tu ndio unapuuzia shilingi 200 kwenye bodaboda, unapuuzia kwenye bajaji, unapuuzia kwenye daladala. Lakini mwenye akili ya mafanikio huwa hapuuzii. Anajua kabisa kwamba kwenye shilingi 1000 ikipungua shilingi 50, 1000 haijatimia mahala pale. Heshimu mambo madogo ili kwamba makubwa yaweze kuzaliwa katika maisha yako. Unapoheshimu mambo makubwa kwenye maisha, yanazaliwa makubwa zaidi tena katika maisha yako kila wakati. Nani anajua kudaka vitu vya thamani hapa? Angesema amina wakati mimi napomalizia Bwana. Ayawaseteriwarusha ya mahanta. Lazima uwe na malengo siku yako inapoanza. Usikubali kuanza siku bila kuwa na malengo. Na ukiweza anza kuiandaa Jumatatu, kuanza leo Jumapili jioni. Nikiamka asubuhi ni ti ta ti ta ti, mahesabu nafunga barabara. Inafika mpaka saa 6 ujenda kununua hata mboga gengeni. Na pesa ziko mezani.